Asante kwa kuwa nasi na Mungu akubariki. Wasaa mzuri wa mtumishi wa Mungu Sunbella. Endelea kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV. Kama ulimiss Dr. Eli, basi ukiingia tu baadaye punde utaweza kumpata kwa uzuri zaidi. Karibu sana Pastor Sunbella.
Asante sana Jimmy. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo ametupa. Leo tunaingia kwenye sehemu yetu ya tatu ya Jua Chanzo cha Tatizo Lako. Lakini pia kabla tujaingia hivyo, watu wameona tangazo la Mwanza. Tuko kwenye maandalizi ya kwenda Mwanza tarehe 14, 15 na 16. Tutakuwepo Mwanza 15 na 16.
14, 15 na 16.
Yes. Tutakuwepo Mwanza pale kwa hizo siku tatu, mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu eh?
Kwa mpenzi mtazamaji yote ambaye uko Mwanza, Shinyanga, Tabora kule, hakikisha unakaribia pale. Tutakuwa tuna somo zuri sana ambalo linaamini litaleta majibu kwenye maisha yako. Na wale waliokuwa wamehudhuria kile kipindi cha kwanza waliona kilichotokea, kwa waje basi tuendeleze kile kilichobakia. Naona picha zitapita hapo kidogo za kile ambacho kilikuwa kimetokea.
Hiyo ndo namba ambao kwa watu wa Mwanza
Yes, kwa watu wa Mwanza, mawasiliano na chochote tumia hiyo namba ambayo inapita kwenye screen yako.
ni 0657.
Ya, halafu tukutane siku hiyo. Lakini pia tunajaribu kutengeneza mazingira ya tulivyoenda kipindi kile, watu walikuwa wanataka sana kuonana na mimi, ilikuwa ni changamoto kwa sababu tulikuwa tumejibalance kwa siku chache.
Ndio. Ndio.
Lakini kamati ya Mwanza pia inafikiria namna ambavyo itawapa nafasi watu kuonana one on one na mtumishi, lakini itatumia wale waliokuwepo kwenye seminar
Sio.
registered, itatumia wale ambao wamehudhuria pale, ambao majina yao yatakuwepo pale, ndio watapewa nafasi ya kuweza kuonana na mtumishi. Ya, tunaendelea na somo letu
Sawa.
na taomba tusome kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi.
Digital sipo kama kawaida, waamuzi.
Waamori
Waamuzi 14, tasomea mstari wa kwanza.
14.
Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ni verse ambayo tumeongelea ongelea sana, lakini nataka tuiangalie kwa upande mwingine.
Waamuzi ni Judges 14:1.
Judges 1:7.
Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke yuko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake akamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke wa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, maana ananipendeza sana. Mstari wa 4, lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kwamba jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akaunguruma. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana.
Ya, ukisoma habari ya Samsoni saa nyingine huwaga inafurahisha sana. Maisha ambayo alikuwa anaishi, alikuwa amekaa kibabe babe sana yani. Na Samsoni ni yule mtu ambaye chochote anachokitaka atafanya kila iwezekanavyo aweze kukipata. Sasa Biblia inaweka wazi kwamba Samsoni alimpenda mwanamke, na huyo mwanamke alikuwa sehemu inaitwa Timna. Lakini huyo mwanamke alikuwa ni Mfilisti. Na kipindi kile Wafilisti walikuwa na watawala wa Israeli. Kwa hiyo ilikuwa sio taratibu mzuri sana, au wazazi walikuwa wafurahii, au jamii uliopo ilikuwa ifurahii ukaoe Mfilisti. Ndio maana utaona hapo Biblia inasema alivyoeleza wazazi wake, wazazi wake wakamuuliza, je, hakuna ndugu au jamaa zako? Yaani manake Samsoni, wewe kukaa kote hapa hauoni Mwisraeli yote ambaye amekupendeza katika ndugu zako, lakini pia katika jamaa zako wote waliokuzunguka, mpaka ukaamua kwenda kwa Wafilisti. Lakini Biblia inazungumza kitu kizuri sana, anasema wazazi wa Samson hawakujua Kwamba hili ni jambo la Bwana. Kwa Samsoni kumpenda Mfilisti haikuwa hiari yake, ilikuwa ni upendo ambao Mungu kautengeneza, na ameutengeneza sio Samsoni amuoe yule Mfilisti, ili Samsoni aanzishe msala na Wafilisti, kwa sababu Wafilisti walikuwa wanawatawala Waisraeli. Kwa Mungu alikuwa anajua uweza wa Samsoni alionao, nguvu zake, lakini hata kama Samsoni ana nguvu zake, ataanzishaje bifu? Yaani kutakuwaje, ataanzishaje ugomvi kati ya Waisraeli na Wafilisti?
Na Wafilisti.
Na atakayeanzisha Samsoni atahusikaje? Kwa sababu Samsoni sio mwanajeshi na wale tayari wako kwenye utumwa. Kwa Samsoni, kwa sababu alikuwa na huo upako na alikuwa na hizo nguvu, Mungu akaona nitafute sababu itakaoleta ugomvi kati ya Wafilisti na Waisraeli, lakini ugomvi uanze kati ya Wafilisti na Samsoni. Specific, kwanza tuanze na Samsoni. Kwa Samsoni alivyompenda yule mwanamke, akawaeleza wazazi wake, akawaambia kwamba jamani, nimefika na nimempenda yule mwanamke. Biblia inasema Samsoni akaondoka kuelekea Timna. Sasa kitu ambacho nataka tuanze kukiangalia hapa, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Samsoni aende Timna kuonana na huyo mwanamke. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kabisa, na ilikuwa ni mpango wa Mungu, haukuwa mpango wa Samsoni. Though Samsoni alikuwa anaona anafanya.
Sawa.
Kama hili andiko lisingekuwepo, ukikutana na Samsoni ukamwambia Samsoni, wewe kumpenda kwako huyo mwanamke sio wewe, asingeamini.
Sio wewe kabisa. Angekataa.
Ni sawa Sasali leo mtu aje kuambia Sasali, yule mke wako ule wala sio wewe. Yaani sio wewe uliosababisha ukampenda yule mwanamke yani. Huwezi kuelewa. Kwa sababu ukijiangalia unajiona ni wewe kabisa. Na unajiona na effort hizo misele uliopiga na nini. Yaani unaona mishemishe zako zote. Sasa ndio kitu kilichotokea kwa Samsoni. Kama angeelezwa kwamba ni asingeamini, kwa sababu ndani yake alikuwa anaona upendo usiokuwa kawaida. Sasa kwa sababu it was the will of God, na ni kitu ambacho Mungu alikuwa amekifanyia kazi ili atimize kusudi ambalo amelipanga kwenye maisha ya Samsoni. Akiwa anaondoka, maanake huo ndo ugomvi wa kwanza ambao Samsoni alienda kuanzisha. Akiwa anaondoka, anaanza kutimiza kusudi la Mungu. Biblia inasema alipokuwa njiani akamkutana na mwana simba katikati ya barabara. Ndo anaanza kutimiza kile kitu ambacho Samsoni kaumbiwa kukifanya. Akiwa mwanzo wa hiyo safari, anakutana njiani na mwana simba. Na Biblia inasema mwana simba alipomuona Samsoni, kuna kitu alikifanya, akaanza kumuungurumia. Unajua, wakati mwanzo nasoma sikujua simba alichokifanya. Nilijua labda simba alikuwa amekaa alafu Samsoni akaenda akampasua. Lakini kumbe simba alipomuona Samsoni, simba hakuishia kukaa vile vile, alianza kuunguruma. Na simba akianza kuunguruma manake ni hasira, yuko tayari kwa ajili ya kuvamia.
Nyasi anataka kukukabili.
Umeona? Lakini kwa nini yule simba aje wakati huo, wakati Samsoni anaenda kutimiza kusudi la Mungu? Kwa nini simba akae njiani ambapo Samsoni anatakiwa kupita? Kwa nini yule simba asingekuwepo tu kwa porini? Na kwa nini asingetokea baadaye? Lakini simba anakuja kwa wakati ambao ni wakati ambao Samsoni ndo anaanza kulitimiza kusudi la Mungu bila yeye kujua. Na yule simba ndo anasimama barabarani, na sio tu kusimama barabarani, simba anaanza kuunguruma tayari kwa ajili ya kupambana na Samsoni. Sasa simba alichokuwa anakifanya ni kuhakikisha Samsoni anarudi
Alikotoka.
alikotoka. Na Samsoni angerudi, asingeenda Timna, manake ugomvi usingetokea. Kwa sababu tutaelezea kilichotokea huko Timna.
Kusudi lisingetimia.
Kusudi lisingetimia. Kwa alianza, kwa maana nyingine shetani alianza kupambana na kusudi la Samsoni siku Samsoni anaanza kulifikia lile kusudi lake.
Kulifikia kusudi.
Sasa Samsoni ungemwambia kwamba sababu ya simba kuwepo ni kwa sababu ya kusudi la Mungu, asingeelewa.
Angekataa.
Angekataa kabisa.
Angekataa kabisa.
Angekataa kabisa. Angekwambia hapana, huyu simba kaingilia tu
Kaja tu.
Kawaida.
Kawaida kapita kwenye zangu.
kawaida, umeona, yani huyu kakatisha tu. Lakini sasa sisi tulipokuja kuandikiwa ndo tunaanza kuangalia kusema, okay, kumbe sababu ya simba kuwepo ni kwa sababu ya kusudi lililoko kwa Samson. Kwa kilikuwa ni kizingiti, lakini hicho kizingiti kimekaa, lakini kimejificha. Kinaonekana tu kinamungurumia Samsoni, lakini hakimungurumii Samsoni, maana yake kinamwambia Samsoni hutakiwi kufikia kusudi ambalo umeitiwa.
Stop.
Stop. Sasa Samsoni alikuwa na maamuzi mawili baada ya kukutana na simba. Na unajua Jimmy wanaogopa mbwa. Yaani utoe tu simba, uweke mbwa katikati, yaani unaenda alafu ukakutana,
Mtanikuta Chalinze.
umeona eh? Sasa yule alikuwa ni simba. Alafu kuna kitu cha ajabu, yule simba alipokuwa anaunguruma, Biblia inasema Samsoni akamvamia yule simba. Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu ya Samsoni. Kwa hiyo Roho wa Mungu alipomuona simba amesimama, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akaona, huyu simba sio simba wa kawaida, ni simba anayetaka Samsoni asitimize kusudi langu. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya lazima ni muequip Samsoni. Kwa hiyo Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka juu ya Samsoni. Na aliposhuka juu ya Samsoni, Samsoni akamvaa yule simba. Alipomvaa yule simba akamuua, akampasua.
Akamua.
Samsoni alikuwa na maamuzi mawili. Amuzi la kwanza ni either arudi aende kesho au aende baadaye.
Aende baba.
Na sababu anayo kabisa.
Umeona eh? Kitu kiko njiani.
Kiko mbele.
Yaani kuna sababu iko pale na sababu inaonekanika. Na hata ukirudi kuelezea nyumbani nimeshindwa kwenda, kwa nini umeshindwa? Kuna nini? Kuna simba.
Simba
Simba.
Nani atakucheka?
Hakuna.
Hamna mtu atakaye kucheka.
Hamna.
Lakini kumbe yule simba alikuwa amewekwa ili wewe usiweze kufikia. Na ndivyo ambapo, mpenzi mtazamaji, kitu ambacho unatakiwa kuanza kukifahamu. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuahidia na kuna sehemu ambayo Mungu anataka ufike. Lakini kila unapotaka kuchukua hatua, kila unapotaka kupiga hatua kufikia kwenye ile hatma, kama ni unafikiria biashara, ile siku unaanza kufikiria kwanza, ngoja nikatafute frame, ndio siku ambayo changamoto inaibuka. Ndio siku ambayo simba hakai msituni wala haungurumi msituni, anakaa katikati ya barabara. Unakuwa na maamuzi, either umvae simba upambane naye ama uairishe. Na ndio maana mpenzi mtazamaji, kuna watu ambao mna mawazo mengi, lakini kila siku ni kesho.
Wai.
Yaani nitaanza kesho, nitaanza kesho kutwa. Ni sawa na Samsoni, yani pale huyu simba kwani simba atakaa masaa 24?
Sina mtaji.
Si atashikwa na njaa? Na akishikwa na njaa si ataenda kunywa maji? Akienda kunywa maji mimi nitapata nafasi ya kufanyaje? Ya kupenya. Lakini Samsoni, Biblia inasema Roho Mungu akaja juu yake akamvaa yule simba, akamuua yule simba. Alipomuua yule simba akaelekea Timna.
Sina.
Alipoelekea Timna akaenda akakutana na mrembo. Umeona eh? Na Biblia inasema kabisa, tumesoma hapo, Samsoni akampenda sana sana, yani though upendo wake sio halisi, ni wa
sana
Ni sababu umetengenezwa.
sababu umetengenezwa. Akampenda sana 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 sana. Na Biblia inazungumzia pia Samson alipokuwa akirudi, sawa, kutoka Timna anarudi, akiwa anarudi katikati ya ile barabara akakumbuka, akamwona yule simba. Alimuona simba lakini kasha kufa, kasha kauka. Alipomsogelea yule simba akagundua kuna kitu kiko ndani ya simba. Alipokuwa akiangalia zaidi akagundua kuna nyuki wameweka asali. Akachukua ile asali akala. Alipokula ile asali akaona, aha, siwezi kula peke yangu. Akachukua akaenda kuipeleka kwenye familia. Mpenzi mtazamaji, inawezekana kuna watu wamesimama kwenye maisha yako kama kizingiti. Maana simba wa kipindi kile cha Samsoni sio simba wa kipindi hichi. Sasa hivi masimba mengi ni masimba watu. Kuna bosi ameshikilia usipate promotion. Yaani amekaa pale, yani kwamba sasa hapa hasogei.
anaunguruma
Anaunguruma tu. Wenzako wanapita, wanaenda, wanapita, wanaenda, wanapita, wanaenda. Usipambane naye kwenye vita ya maneno. Huyo ni simba.
Huyo ni Simba.
Nyuma.
hapo, na yale uresign kazi
Umeona eh? Yaani uresign kazi au pambane.
au pambane.
Yaani una maamuzi. Sasa kipindi kile Samson alipambana physically, lakini ukiona hata kama alipambana physically alikuwa na msaada wa Roho. Ndio maana Roho alikuja, umeona eh? Na akamvaa simba. Sasa sisi hapa Roho Mtakatifu akija juu yetu, hatupambani na huyo mtu kwa maneno. Tunapambana kwenye maombi. Vizingiti vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha yake ni kwa sababu haujajua sababu ya hivyo vizingiti kutokea, ni kwa sababu kuna hatima ambayo unaielekea. Kuna vitu unajua, unaweza kuwa kwenye kampuni alafu Mungu ndo anakuwekea kwamba wewe ndo unatakiwa kuwa mkurugenzi pale. Na shetani anajua kwamba sasa anatakiwa kuwa mkurugenzi pale. Kabla hujafika kwenye ule ukurugenzi, katikati kuna masimba ya kutosha. Ukiona wale simba unagairi, ukiona wale simba unafanyaje?
Unachotakiwa kufanya ni kujua namna ya kuweza kupambana nao, kwa sababu simba shida yake sio wewe, shida yake simba ni lile kusudi ambalo Mungu ameliweka juu yako. Kuna namna ambavyo Mungu anajua akikufanikisha wewe, hajakufanikisha wewe, amefanikisha familia yako. Kuna namna Mungu anajua akikutoa wewe, ametoa kanisa lako. Umeelewa? Kwamba unajua sasa kuna level Mungu akikufikisha ya mafanikio. Ukifika kanisani kwenu wana ujenzi, unauliza tu kimebaki kiasi gani?
Una clear.
Una clear, una sign check.
Tuendelee matangazo mengine
Umeona? Tusipoteze muda.
Tusipoteze muda.
Kusema mwenye hela misumari, mwenye hela mbao. Imebaki kiasi gani? Clear. Unampa mtumishi muda mwingi wa kuhubiri.
wa kuhubiri.
Kuhubiri kabisa.
Sasa ukiwa na kusudi hilo, shetani akikuangalia sasa hashindani na wewe kwamba utapata hela ya kufurahia, anashindana na lile kusudi kwamba huyu jamaa akichomoka, kosa lile kanisa lile litanipiga sana.
Kosa. Nitapiga sana.
Litanipiga sana. Kwa ngoja niweke masimba yatakayosimama, sio kinyume na Sasali, kinyume na kusudi la Sasali. Sasa ni hatari sana ukimwangalia simba ukafikiri simba anapambana na wewe. Ukishaona simba anapambana na wewe, hautahitaji msaada wa Mungu. Kwa utatumia nguvu zako nyingi. Lakini yule simba aliyoko pale hapambani na wewe. Simba anapambana na kusudi lililoko ndani yako.
Ulio nalo.
Kwa hiyo utaona Samsoni alivyoenda kule akampenda yule mwanamke sana, Biblia inasema. Na ukiona Biblia inasema sana, maana yake imeshindwa kuweka kiwango.
Kiwango.
Akampenda sana. Sasa wakakosea. Walipokuwa kule, yani visa hivyo ndio Mungu ameweza kutengeneza. Katoka zake karudi home, kawapa habari nyumbani, kawapa na kafika kwa yule mwana simba. Kakuta kuna asali mule ndani, akachukua akala. Lakini unajifunza kitu kimoja, the same simba aliyekuwa ni kikwazo cha yeye kwenda, the same simba anampa yeye chakula. Ndio maana nakwambia hawa watu wanaokuletea vikwazo hutakiwi kupigana nao vita ya maneno. Maneno waga yanabaki. Neno likisha kutoka sio la kwako. Pigana nao vita ya kiroho, kwa sababu most of them baadaye ya ushindi, ukishawashinda watatumika kama ngazi ya wewe kufikia kwenye ile hatima ulionayo. Sasa ukikosea ukaweka ka release maneno ambao ni magumu, hata ukishinda bado kutakuwa kuna yale maneno yapo. Kwa utashindwa kufikia kwenye ile hatima ambayo unayo. Kwa mtu yote ambaye ni kikwazo kwako, hakikisha hata unavyo communicate naye mwilini kuwa mpole.
Mpole.
Mwilini kuwa mpole. Rohoni mshughulikie ipasavyo.
Mshughulikie ipasavyo.
Yaani ukirudi nyumbani mtengeneze vizuri mno. Alafu kesho ukifika asubuhi, za asubuhi bosi, weka hivi unaweka, weka hivi unaweka, unaweka.
Safi. Salama, uko vizuri.
Alafu ukimwambia ama zangu ama zako, baadaye tutaonana. Umeona? Sasa the same simba akampa, kwa sababu hao hao ambao ni kikwazo Mungu waga anawatumia, anawabadilisha baadaye. Unashangaa yeye ndo alikuwa against. Sauli aliyekuwa anampinga Yesu na kazi zake ndio huyo akawa mtume ambaye anamtetea. Kwa nini? Kwa sababu amebadilishwa na Mungu. Sasa Samsoni alipoenda akarudi, akampenda sana yule mwanamke. Siku nyingine anaenda kule, akaambiwa eti kwamba yule mwanamke aliyekuwa anamtaka yeye kaozwa
Oho.
kwa rafiki yake. Ila kama na baba mkwe hakujua kama Samsoni bado anampenda.
Anampenda.
Kwa kama Samsoni anataka apewe mwingine. Hapo ndo tatizo lilipoanza.
Du?
Kumnyang'anya mrembo Samsoni ni sana kumnyang'anya oxygen.
Soni.
Hapo ndipo shughuli hapo ndipo shughuli ilipoanza.
Shughuli kaanzia hapo. Balaa kaanzia hapo.
Sasa kile Mungu alichokuwa anakitaka ndio hicho kikaanza kufanyika.
Ndio hicho.
Umeelewa eh? Yaani, na ndio maana kwenye maisha tulionayo, usipojua kusudi la Mungu, kuna vitu unaweza kuwa unapitia ukajilaumu sana. Lakini mara nyingi unaweza kuwa unapitia changamoto, lakini changamoto Mungu anakuandaa. Samsoni, hapo ndipo tatizo lilipoanza. Watu walikuwa wanakufa isivyo. Unajua alivyoambiwa kwamba mke wako tumemuoza kwa rafiki yako. Samsoni akashtuka, akasema, subirini. Unajua akafanya? Akaingia porini, akakamata mbweha 300. Sasa jiulize mbweha unavyowafahamu wewe.
Elfu 300.
Samson 300. Alipokamata mbweha, ni bora kama aliwakamata akawafungia sehemu akawaacha. Kila mbweha mmoja akamfungia moto mkiani. Mbweha 300. Mtu huyo mmoja akafunga mbweha 300 mikia ya moto, alafu asivyo na rehema Samsoni akafungua milango akawaelekeza kwenye mashamba ya Wafilisti.
Mmoja.
Sasa si unajua wana moto
Mbweha anakimbia moto.
Mboya anakimbia moto.
Akimbia moto, afu sehemu wanaokimbilia mashambani, akaharibu mazao kila sababu.
Ni kwenye mashamba ya Wafilisti. I see.
Mke wake kachukuliwa.
Wamechukua.
Sasa sio mke, sababu hakuwa ameoa.
Hakuwa hajaoa.
Sio mchumba.
Mchumba tu.
Mchumba. Lakini kitu ambacho naweza kuona ni kwamba Mungu alikuwa anatafuta hicho kisa na shetani alianza kushindana kwanza. Lakini sasa unaweza kusema labda hivi vitu ni Old Testament, unaweza kusema hivi vitu ni Agano la Kale, sasa hivi hakuna Simba. Nataka tuangalie mfano wa Yesu, na hii ni kufundisha kwamba kwenye magumu unayoyapitia kuna kasababu kako hapo. Haiwezekani ukastaki kupata kazi miaka yako yote na una qualify kupata kazi miaka 4, miaka 5, na kuna wengine unajua kabisa hawako bora kama na wanapata kazi. Sasa lazima ujue kuna sababu gani inayosababisha hivyo, kwa sababu kuna kusudi ambalo unalo na shetani ndio hilo kusudi analopingana nalo. Unajua shetani hanaga shida na watu
Usimsumbue.
wasiomsumbua na wasio na impact. Ukiangalia watu wengi wanaosumbuliwa sana na nguvu za giza wana vitu vya ziada. Yaani kuna namna shetani akiwaangalia anajua kwamba hawa watu ni hatari. Kwa anachokifanya anaamua kuwabania huko. Na ubaya, ukiwa umevamiwa na nguvu za giza au ukiwa na hizo shida, kama hujawahi kupita kwenye nguvu za Mungu usijue kama una shida.
Hazionekani.
Hazionekani.
Mambo yako nahisi yanaenda tu.
Unajua kuna watu wengine wanafikiri labda mtu mwenye mapepo labda kuna kitu kinamkwangua kwangua. Yaani unajua kuna perception ambayo watu wanayo, labda kwamba mtu akiwa na nguvu za giza kuna namna tu labda lazima akilala aote vibaya. I'm telling you, unaweza kuwa na nguvu za giza na ukawa normal, safi.
Safi kabisa. Ukipiga dili inaangukia huku.
Utajua siku utakapoingia sehemu yenye nguvu za Mungu
Kwenye skana.
ndio utajua zile,
Kuna nini?
Kwenye skana.
Sam?
ndio utapiga sarakasi za kutosha. Nini kimetokea? Na Jumatano moja tulikuwa tunaomba pale, mzee mmoja amekuja akacheki tu Chomoza, kaja kucheki tu. Sasa tunapiga ile mass prayer, maombi ya pamoja. Mzee anasimama chini, anajitahidi, ananyanyuka, anasimama chini. Tuko kule mbele, anasimama chini. Sasa baadaye akawa very disturbed. Akanifuata akaniambia, how would that be possible? Ninakakama lakini nikija kushtuka niko chini. Nikamwambia mzee, kuna vitu vya kihaya huko ndani. Kuna vitu vya kihaya huko ndani. Akaniambia, unajua nikianguka chini ninachojiona, najiona shambani Bukoba. Yaani nikianguka chini pale ufahamu wangu wote huko shambani Bukoba kwenye kajumba kale kanyaruji.
Kajaruji.
Nikamwambia unaona mzee, hiyo ni shida. Nikamwambia lakini sikuwahi kupata shida.
Yoyote.
Umeona? Sasa wakati mwingine shetani anaamua akikupa akikualert utajipanga, utaanza kushtuka. Kwa siku zote nilifundisha mwanzo kwa sababu waga zinajificha. Kwa hawezi kukushtua. Ila anaamua kukubania tu sehemu fulani. Kwa tunapokufundisha hivi, tunataka uwe aware kwenye vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yako. Hata kama kwenye mwili wako akitokea kitu chochote, lakini angalia mazingira unayoishi, angalia shughuli unazozifanya. Is it normal? Nataka tuangalie mfano wa pili sasa. Kitabu cha Mathayo, na huu ni mfano wa Yesu mwenyewe. Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 21 mpaka 23.
21 inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akasema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Msalaba na kujikana. Wakati Yesu alipowaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenye kujitwika msalaba wake anifuate.
Sasa kuna kitu ambacho nakifurahia sana hapa. Anasema ukianza kwenye mstari wa 21, anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu. Unaona Yesu alivyo clear. Na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Mm.
Anawaelezea kwamba hii imempasa, na amewakalisha chini, anawaambia hii imempasa.
Mm.
Yaani mimi hapa, sikilizeni, sijaja tu kwa ajili ya kuishi, lakini nimekuja na sababu ya kuja kwangu lazima nipate mateso, niuawe, lakini siku ya tatu nitafufuka.
Mm. Mm.
Tafufuka.
Mm.
Hilo ndo lilonileta duniani, lazima nilifanye. Ona kitu kinachotokea. Biblia inasema Petro akamchukua akaanza kumkemea, sio kumwambia. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi.
Mm-hmm.
Katika mazungumzo na wanafunzi, Petro akaenda kumchukua. Biblia inasema akamchukua, maanake akamvuta pembeni Yesu,
Mm. Mm.
Njoo pembeni bwana.
Mm. Mm.
njoo huku wewe, na akamvuta, hakumwambia. Petro akaanza kumkemea Yesu. Alipata wapi hiyo confidence?
Ujiangalie Yesu hapo kukiongea
Ujiangalie Yesu, yani kama
Haiwezekani kitu, yaani unaongea vitu gani hapa? Yaani hiyo confidence Petro alipata wapi?
anaipata wapi? Pata wapi?
Na hauoni sehemu nyingine kwenye Biblia Petro akimkemea Yesu.
Mm-hmm.
Ni hapa tu ambapo Petro alipata confidence isiyo kawaida, akaanza kumkemea Yesu.
Mm.
Huo ujasiri aliupata wapi?
Mpata wapi?
Na kwa nini anamkemea Yesu akiwa anaenda kutimiza kusudi lake?
Kusudi lake.
Wakati mwingine wowote hakuwahi kumkemea. Na anapomkemea, ona Yesu kitu alichokisema.
Mm.
Kwanza yeye anamwambia, hasha Bwana Petro,
Mm.
hayo hayatakupata. Yesu akamgeukia akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu. Kuna kitu Yesu alikiona wakati wanafunzi wote wanamuona ni Petro anayeongea, wakati wanafunzi wote wanamuona Petro ndo anayeleta kikwazo, Yesu alikuwa hamuoni Petro.
Mm.
Yesu alikuwa anamuona shetani ndani ya Petro.
Ndani ya Petro.
Kuna watu, mpenzi mtazamaji, wamesimama kuweka vikwazo kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Wakati mwingine sasa usiwakemee kama Yesu kwamba hapo papo kwa papo.
Mm. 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 Mm.
Wakati mwingine sio kina Petro wanaokuletea vikwazo, ila ni shetani aliye nyuma ya Petro.
Mm.
Yesu alipoangalia ile incident kwamba huyu Peter ni mwanafunzi wangu, ana ujasiri gani wa kunitoa, ana ujasiri gani wa kuanza kunikemea? Ngoja niangalie vizuri. Alipoangalia akaona ni shetani ndio anayetaka kunitoa kwenye kusudi.
Mm. Mm.
Akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu.
Mm. Mm.
Changamoto ambayo tunayo, sababu nyingi za kushindwa kufikia malengo, hatumuoni shetani, tunamuona Petro.
Petro.
Kwenye maisha yako jua kumtofautisha Petro na shetani. Ambapo ni Petro, ongea na Petro, lakini kama ni shetani, zungumza na shetani aliye ndani ya Petro.
Asante sana Pastor Sunbella, lakini pia ninaombi tu tukumbushe kuhusiana na Mwanza tena.
Yes, Mwanza kama ambavyo nimeongelea, kuanzia tarehe 14, tarehe 15 na tarehe 16 tutakuwepo Mwanza, na tuna semina nzuri sana ambayo tutakuwa nayo pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wagonjwa karibuni, watu ambao wana changamoto mbalimbali pia karibuni, wanataka kujifunza neno la Mungu karibuni.
Mm.
Tutakuwa tuna mafundisho, lakini pia tutakuwa tuna maombi baada ya kumaliza yale mafundisho.
Mm.
Lakini pia jioni leo tuna ibada ya wanawake kama ambavyo ya kawaida tunakuwa nao mara moja kwa mwezi.
Ndio. Ndio.
Tuko pale Sinza More, opposite na ofisi za TAMWA.
Mm. Ndio.
Kwa karibu kuanzia saa 8:30 ibada itakuwepo ya wanawake, Mtumishi Moke atakuwepo kwa ajili ya kufundisha.
Hivi wewe inafanyika kwa mwaka mara moja eh?
kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi, sorry, kwa mwezi mara moja, sio kwa mwaka, sorry.
Kila mwezi tunafanya mara moja.
Mara moja.
Yes.
Okay, sawa. Kwa leo saa 8.
Leo saa 8:30.
Safi. Kubwa ni kwamba tulisema toka pale asubuhi leo tume dedicate kwa sababu ya kumwombea Bosi Ruge. Basi nikuombe Bella kwa dakika chache tu uweze kufanya maombi kwa ajili ya Bosi Ruge.
Amen.
Sisi kama Chomoza tunasema pray for Ruge.
Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu. Tunajua sasa hivi yuko mbali, hayuko nchini, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Na kama ambavyo tumejifunza, wakati mwingine vita vyetu si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya kusudi. Tazama Mungu, leo watu wengi wanaangalia kipindi hichi cha Chomoza, lakini nyuma ya kufanikisha hili yuko Ruge.
Mm. Mm.
Na Mungu tunajua kwa sadaka hii ambapo watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanapona, Watu wengi wanaokoka kupitia kipindi hichi. Mungu ukakumbuke sadaka yake hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuangalia tu nafsi zinazopona kupitia haya mafundisho, angalia nyuma ya hizi nafsi kupona, utaona Bwana yupo mtoto wako na sasa hivi anahitaji uponyaji wako. Mungu, ninasimama kama kuhani, ninasimama kama mtumishi wako, tunatamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka afya kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Chochote ambacho ni udhaifu kwenye mwili wake, Mungu tunaachilia nguvu yako ya uponyaji. Asante Bwana, kwa sababu neno lako linasema chochote tukiombacho tukiamini kimekuwa, na kwa imani tunaamini Ruge atasimama, Ruge atarudi nyumbani akiwa mzima na ataendelea kufanya kazi ambayo Mungu umemwitia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini,